Somebody clap for Jesus Christ.
Mtu ampigie Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Viewers, wherever you are,
Watazamaji popote mlipo,
I want you to join us in this wonderful service
naomba mjiunge nasi kwenye ibada hii nzuri
at Full Gospel Churches of Kenya.
katika kanisa la Injili Timilifu Kenya.
I am Dr. Ochilo, a pastor with the Full Gospel Churches of Kenya, Mumias.
Mimi Daktari Ochilo, mchungaji wa kanisa la Injili Timilifu Mumias.
So welcome.
Kwa hivyo karibuni, tunawakaribisheni.
We welcome you. This time,
Wakati huu
I would like to speak on the topic, Seizing the Kingdom.
ningelipenda kuzungumzia kuhusu somo kunyakua ufalme.
Seizing, or a better English should be seizing the kingdom.
Kunyakua ufalme au kukamata ufalme.
The word seize
Neno lile kunyakua
means to take hold of,
ni kuchukua usukani ama kutamalaki au kutawala.
to grab,
Kunyakua
or capture.
ama kuteka nyara.
God has called us on this earth
Mungu ametuita katika ulimwengu huu
to take the kingdom,
kunyakua ufalme,
take hold of the kingdom,
kuchukua ufalme wote,
to capture the kingdom.
kunyakua ufalme.
The word kingdom
Neno ufalme
means a nation having a king.
ina maana taifa ambalo lina mfalme.
We have a group of people
Kunalo kusanyiko la watu ama kundi la watu
or a nation that has a king,
ama taifa ambalo lina mfalme,
then they have a kingdom.
kisha wanao ufalme.
So when we talk about the kingdom,
Tunaponena habari za ufalme,
we are talking about us, ourselves as a nation,
tuzungumzia sisi wenyewe kama taifa,
and we have a king with us.
na tunaye mfalme Yesu.
And that is the King, the Lord Jesus Christ.
Na huyo ni mfalme Bwana wetu Yesu Kristo.
Jesus is the King of this kingdom,
Yesu ndiye mfalme wa ufalme wake,
and we are the citizen of the kingdom.
sisi ni raia wa ule ufalme.
So God has called us
Kwa hivyo Mungu ametuita
to let the kingdom come,
kuruhusu ule ufalme uje, kunyakua ufalme,
seize the kingdom, expand the kingdom.
kuupanua ule ufalme.
Number one, God has called us
Jambo la kwanza, Mungu ametuita
to be in control.
kuweza kutawala,
To be in control.
kutawala.
Every child of God, wherever you are, you have been called to control.
Kila mwana wa Mungu popote ulipo umeitwa ili uweze kuelekeza ama kutawala.
In the book of Genesis chapter 1
Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza
and verses 28.
ule mstari wa 28.
Genesis chapter 1 verses 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28.
The Bible says like this, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful.
Biblia yasema hivi: Mungu akawabariki, kisha akawaambia mkazaane.
Number one, be fruitful.
Cha kwanza mkazaane,
Number two, multiply.
pili mkazidi ama mkaongezeke,
Number three, replenish.
alafu la tatu mkatamalaki,
Number four, subdue.
cha nne umtiishe,
Number five, dominion, have dominion.
cha tatu muweze kutawala.
The word replenish
Neno kutawala
is to make something full again. To make something full again.
ni kukikamilisha kitu tena,
Replace something.
kuweka kitu badala ya,
To make something new again.
kukifanya kitu kwa upya.
God has called us that things will be replaced again,
Mungu ametuita ili vitu viweze kufanyika upya tena,
that things will be renewed again
vitu vifanyike upya zaidi
on the face of the earth.
katika uso wa nchi.
Under us, God will restore things.
Chini yetu Mungu atarejesha vitu.
The second word, known as subdue,
Neno la pili, kutiisha,
means to bring something under control.
ina maana kuleta kitu chini ya utawala wako.
You have been called to bring something under control,
Umeitwa ili kuleta kitu chini ya utawala wako,
especially by you Using force.
Haswa ukitumia nguvu ama kimabavu.
But when the Bible says we are called to subdue,
Kwa hivyo Biblia inavyosema kwamba tumeitwa ili kutiisha, kisha tumeitwa
then we have been called to bring things under us
kuleta vitu chini ya utawala wetu
using force.
tukitumia kimabavu ama nguvu.
In this kingdom, things must be under us
Katika ufalme huu lazima vitu viwe chini yetu kwa nguvu ama kimabavu.
by force. I say by force.
Nasema kwa nguvu.
Demon must be under you.
Mapepo lazima yawe chini yako.
Poverty must be under you.
Utawala mbovu lazima uwe chini yako.
Sickness must be under you.
Magonjwa yawe chini yako.
Every lack must be under you.
Kila kitu kiwe chini yako.
God has called you to subdue,
Mungu amekuita ili kutiisha,
to bring things under you
kuleta vitu chini ya utawala wako ukitumia nguvu, ukitumia nguvu,
by using force. By using force. Everything shall be under us.
kila kitu kitakuwa chini yetu.
In this kingdom, we shall exercise control.
Katika ufalme huu tutatimiza kutamalaki,
We shall exercise power and authority.
timiza nguvu, uwezo na mamlaka,
That things must be under us.
ya kwamba vitu lazima viwe chini yetu.
There is the word dominion.
Neno ile kutawala,
But we have been called to have dominion.
umeitwa ili kuwa na utawala.
The word dominion is having authority to rule.
Neno kutawala ni kuwa na mamlaka ya kuongoza.
Control an area
Unatawala eneo fulani
by one ruler, that is the king.
kwa kutumia mtawala mmoja ambaye ni mfalme.
So all of us have been given authority.
Kwa hivyo sote sisi tumepewa mamlaka,
We have been given power to have dominion,
tumepewa uweza kuwa na utawala, kuweza kutamalaki ama kutawala, kuwa na mamlaka juu ya eneo fulani, mahali unakofanya kazi, mahali unakoishi maskani yako, unakofanyia biashara yako.
to have control, to have authority over a particular area. Where you are working, where you are staying, where you are doing your business. Remember, as a child of God, you have dominion.
Kumbuka, kama mwana wa Mungu unao utawala hapa Mumias ama huko Mumias,
On Mumias here, or in Mumias, God has given us dominion.
Mungu ametupa utawala.
Every child of God has dominion.
Kila mwana wa Mungu ana utawala.
I say every child of God has dominion.
Nasema kila mwana wa Mungu ana utawala.
He has dominion.
Ana utawala.
Number two,
Cha pili,
God has called you to be kings and priests.
Mungu ametuita tuwe wafalme na makuhani.
You have been called in a royal group.
Umeitwa katika familia ama kwenye kikundi cha ufalme.
We are a royalty.
Sisi ni wafalme.
We are royal.
Sisi ni wafalme.
Put on as a royal person.
Unavalia kama mfalme.
Walk as a royal person.
Tembea kama mfalme.
Stay like a royal person.
Kaa kama mfalme.
Do your business as a royal person.
Fanya biashara yako kama mfalme.
God has called us to royalty.
Mungu ametuita kwenye ufalme.
He has called us to royalty.
Mungu ametuita mstari wa 9.
First Peter chapter 2 verses 9.
Petero wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9.
The Bible says like this, but you are chosen generation.
Biblia inasema hivi: basi ninyi ni uzao mteule.
You no longer belong to the generation of your grandfather.
Wewe si ukoo wa babu yako.
You are another generation.
Wewe ni kizazi kingine.
You are another generation.
Wewe ni kizazi kingine.
We are chosen generation.
Sisi ni kizazi kiteule.
When you read the book of Matthew,
Kusoma kitabu cha Mathayo,
the Bible talks of 41 generations.
Biblia inanena kuhusu vizazi 41.
But one generation is not being mentioned.
Lakini kuna kizazi kimoja ambacho hakitaji.
That is the generation of the Lord Jesus Christ.
Hicho ni kizazi cha Bwana wetu Yesu Kristo.
Every camping of the people of Israel,
Kila kambi ya wana wa Israeli
they had 42 camps in the wilderness.
walikuwa na kambi 42 kwenye pululu ama jangwa.
They had 42 generations.
Walikuwa na vizazi 42.
But only 41 generation is mentioned in the book of Matthew.
Lakini kwenye kitabu cha Mathayo vizazi 41 ndivyo vinavyotajwa.
Because there is another generation
Maana kunacho kizazi kingine ambacho hakitajwi pale.
that was not mentioned there. That is the generation of people who are saved.
Hicho ni kizazi cha watu ambao wameokoka, kizazi cha waliookoka.
The generation of the saved one. We are a chosen generation.
Sisi ni kizazi kiteule.
You are in another generation.
Uko kwa kizazi kingine.
You don't generation.
Bali uko kwenye kizazi kingine.
I say you are in a chosen generation.
Nasema uko kwa kizazi kiteule.
The word generation is from the word gene.
Neno kizazi,
Gene means genes.
neno ambayo ni jini,
Your genes have been changed.
kile chembe chembe cha kuzaliwa zimebadilika.
You are in another generation.
Uko kwa kizazi tofauti, uko kwa kizazi tofauti.
You are another generation. God has changed your genes spiritually.
Zile chembe chembe za uzazi zimebadilika.
The Bible says, you are chosen generation,
Biblia yasema ninyi ni kizazi kiteule,
royal priesthood,
mzao mteule, taifa teule,
royal priesthood.
ufalme wa kiukuhani.
You don't belong to the priesthood of the priesthood of Levi.
Hauko kwenye ukuhani wa Walawi,
The priesthood in the Old Testament
au ule ukuhani wa Agano la Kale
was not called royal.
haukuitwa wa kiufalme, haukuwa wa kiufalme,
It was not royal. They didn't have a king with them.
hawakuwa na mfalme miongoni mwao.
It was known as Aaronic priesthood.
Uliitwa ukuhani wa Kiaroni,
It was not called kingship priesthood.
haukuitwa ukuhani wa kifalme.
But now there are people known as royal priesthood.
Lakini sasa kunao watu ambao waitwa makuhani wa kifalme.
That means kings.
Ina maana ni wafalme,
Sorry, that means priests with a king.
ina maana ni makuhani walio na mfalme.
The word royal means kingship.
Neno ufalme ina maana ufalme.
So our priesthood is a kingship priesthood.
Sasa ukuhani wetu ni ukuhani wa kiufalme.
Our priesthood is of a higher level.
Ukuhani wetu ni wa kiwango cha juu,
It was a higher level priesthood.
ni ukuhani wa kiwango cha juu.
The Bible says, our unholy nation,
Biblia yasema ni taifa takatifu, watu wa kipekee,
a peculiar people, that it should show forth the presence of him who has called you out of darkness.
ili muweze kuakisi ama kuonyesha sifa za yule aliyewaita kutoka kwenye giza.
We have been called out of darkness unto his marvelous light.
Tumeitwa toka gizani katika nuru yake iliyokuu.
There's something that God did to you
Kuna kitu ambacho Mungu alifanya kwako
before he called you to the priesthood.
kabla ya kuita kwenye ukuhani.
He has moved you from the darkness
Alikuondoa kwenye giza, mahali ambapo kuna mapepo, kuna majini yako pale wakandamiza watu, kuna umaskini, ufukara, kuna upungufu.
where there are demons, majins are oppressing people, where poverty, where there is all lack. And the Bible says, he has called you out of darkness,
Biblia yasema amekuita kutoka kwa giza, kutoka gizani akatuingiza kwa nuru yake kuu.
out of darkness, unto his marvelous light. We are people of the light.
Sisi ni watu wa nuru, sisi ni wana wa ufalme, wana wa ufalme.
Now you are child of the kingdom. Child of the kingdom. Darkness has no power over you.
Giza haina uwezo juu yako.
You have been called to the marvelous light.
Umeitwa katika nuru iliyokuu.
If you agree with me, say amen.
Kama unasikia sema amina.
God has called you into his marvelous light.
Mungu amekuita kwenye nuru yake iliyokuu.
Number 3,
Tatu,
he has translated you into the kingdom.
ametuhamisha katika ufalme.
He translated you into the kingdom.
Amekuhamisha katika ufalme.
You are in darkness, but he removed you from the kingdom of darkness
Ulikuwa gizani, lakini akakuondoa katika ufalme wa giza, katika ufalme akakuingiza kwa ufalme wa nuru.
to the kingdom of light. You have been translated.
Umeingizwa, umehamishwa.
Colossians chapter 1 verses 13.
Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13.
Colossians chapter 1 verses 13.
Wakolosai 1:13.
The Bible says like this: who has delivered us
Biblia yasema hivi: yeye ambaye ametukomboa
from the power of darkness.
kutoka kwenye nguvu za giza, umekombolewa.
You have been delivered. Let nobody tell you I'm seeing snakes. Snakes don't go to you because you have been delivered from the power of darkness.
Utasikuambia kwamba ati nyoka za kufuata, maana umeshahamishwa toka kwa katika ulimwengu wa giza.
There are some people who go in the bush, they want to pray for you.
Kuna watu wengine wakitaka kuombea,
They are in the bush, they are praying for people.
wako pale kwenye kichaka wanaombea watu,
Telling people how they see dark, they see snakes on them.
wakiwaambia watu jinsi wanavyoona nyoka wakiwa kwao.
They are seeing cops.
Wanaona majeneza,
They are seeing majinis are coming to you.
wanaona majini akikujia.
Tell them like this: you have been delivered from the power of darkness.
Waambie hivi, umekombolewa kutoka kwa ulimwengu wa giza.
Not that you shall be delivered,
Si ati ya kwamba utakombolewa,
but you were delivered.
ulikombolewa,
You The Bible is very clear.
Biblia iko wazi kabisa.
He has delivered us from the power of darkness.
Ametukomboa kutoka kwa nguvu za giza.
After delivering you, I don't know why people deliver people every Sunday.
Akisha kukomboa, sijui kwa nini watu wakomboa tu kila Jumapili.
The same child of God, they are moving demons from him every Sunday.
Yule mwana wa Mungu kila mara anakemea mapepo toka ndani yake.
You are a son of God delivered by the Son of God himself.
Mwana wa Mungu mwenyewe alishakomboa.
They can remove demons from you every Sunday.
Hawezi kutoa kemea mapepo kila Jumapili.
Because the Bible is very clear.
Maana Biblia iko dhahiri shahiri.
You have been delivered
Umeshakombolewa toka kwa nguvu za giza.
from darkness. After being delivered,
Baada ya kukombolewa,
been translated into the kingdom of his dear Son.
umehamishwa katika ufalme wa mwanawe.
We are in the kingdom of the dear Son of the Lord.
Tuko kwenye ufalme wa mwanawe.
I say you are in the kingdom.
Nasema uko kwenye ufalme, uko kwenye ufalme, uko kwenye ufalme, uko kwa ufalme.
You are in the kingdom. You are in the kingdom. We are in the kingdom. We are the only special people on this earth.
Sisi ndio watu spesheli pekee hapa duniani,
People belong to two governments.
watu ambao wako kwenye serikali mbili.
The government of Kenya is caring for us, and the government of heaven is caring for us.
Serikali ya Kenya inatujali na serikali ya mbinguni inatujali.
We are the only people who have the one.
Sisi ndio watu pekee,
You have automatic passport.
yani una hati hata usafiri moja kwa moja.
Is somebody here having a passport of heaven?
Je, kuna mtu hapa ambaye ana hati ya mbinguni, hata usafiri ya mbinguni?
Is somebody here having a passport of the kingdom?
Je, kuna mtu ana hati ya usafiri ya mbinguni hapa?
We have two passports.
Tunazo hati za usafiri mbili.
The ID for Kenya,
Tuna kitambulisho cha Kenya
and we have a passport reading
na pia tuna kitambulisho ambacho cha soma umebadilika, umehamishwa katika ufalme.
translated into the kingdom. Son of God, translated into the kingdom of the dear Son.
Mwana wa Mungu umehamishwa katika ufalme wa Mungu wa mwanao.
Yet we are here, yet we are here, yet we are here, doing our business, running here and there, sleeping there and there, doing our work every day.
Wanasikia usiukapa, hali uko hapa, nafanya biashara, kimbia hapa na pale, nalala hapa na pale, fanya kazi yako daima dawamu.
But God has translated you into the kingdom of his dear Son.
Lakini Mungu amekuhamisha katika ufalme wa mwanawe.
Somebody say amen.
Tuwaseme amina.
The government of Kenya is looking over you every day.
Daima dawamu serikali ya Kenya kutazama,
Yet the government of the kingdom of God is looking over you every day.
na pia serikali ya mbinguni ya mwana wa Mungu ya kutazama daima dawamu.
That is why the Bible says you are a peculiar people.
Kwa maana Biblia inasema nyinyi ni watu wa kipekee, wewe ni wa sampuli tofauti.
You are unique. Because our uniqueness is that we are already in the kingdom of God.
Maana utofauti ama ule upekee ni ya kwamba uko katika ufalme wake Mungu.
Number 4, the Bible says
4, Biblia yasema
we are in his places of dominion.
tuko katika eneo lake la utawala.
In the book of Psalms 103
Zaburi 103
and verse 22.
mstari wa 22.
Psalms 103 verse 22.
Zaburi 103,
Bless the Lord, all his works, in all places of his dominion.
zibarikiwe kazi zake Mungu katika eneo lake lote la utawala.
Bless the Lord, O my soul.
Ee, mbariki Bwana nafsi yangu.
God is saying like this: bless the Lord, all my people,
Mungu yosema hivi, barikini Bwana enyi watu wangu
in all his places of dominion.
katika maeneo yake yote ya utawala.
God has places of dominion,
Mungu ana maeneo ya utawala na wewe uko pale.
and you are there. And the Lord says, people on the places of the dominion of the Lord,
Mungu yosema watu walio katika utawala ama maeneo ya utawala wa Mungu basi wambariki Mungu.
bless ye the Lord. That is why we have come here on Sunday
Tumana tuaje hapa Jumapili kumbariki Bwana
to bless the Lord in places of dominion in Mumias.
katika eneo lake la utawala Mumias.
We have come to uplift the Lord,
Tumekuja kumwinua Bwana tukimbariki yeye.
to bless him. Every places that God has put you,
Kila eneo ambalo Mungu amekuweka,
let it become the places of dominion of the Lord.
wacha basi iwe ni eneo la utawala wake,
I say, let it become places of dominion.
basi iwe ni eneo la wake.
My viewer, wherever you are,
Watazamaji wangu popote mlipo, walioko Malava,
those in Malava, let those places become places of dominion.
wacha eneo hilo liwe ni eneo la utawala wake.
Those hearing me in Siaya, let those places be places of dominion.
Wote walioko Siaya, wacha maeneo hayo yawe ni maeneo ya utawala wake Mungu.
Those in Kakamega, up to Mbale, wherever you are, may the places that God has assigned you to be,
Walioko Kakamega, hatimaye ni Mbale, popote mlipo, hebu kila eneo ambalo Mungu amekuweka kuwa,
may it be places of dominion.
basi yawe ni maskani ya utawala wake.
I say you are an overcomer.
Nasema wewe zaidi ya mshindi, umekombolewa kama mwana wa Mungu, uko kwenye ufalme, wewe wakilisha mbingu, wewe ni balozi wa Mungu.
You have been delivered. You are a son of God. You are in the kingdom. You are a representative of heaven. Ambassador of the Lord. Rise up and walk strong in the kingdom.
Haleluya! Uko kwenye ufalme, inuka, utawale, uweze kuitawala kila eneo popote ulipo, utimilize mamlaka yako ambazo Mungu amekupa.
Rise up to control, to subdue. Rise up wherever you are to exercise your authority, the power that God has given you. God is looking for people who can exercise his authority in his places of dominion.
Tazama watu timilize utawala wake katika neno lake ya utawala.
May you be one of them.
Uwe mmoja wao, nasema uwe mmoja wao, mmoja wao.
I say, may you be one of them. May you be one of them. Can I hear a big amen?
Sikia ameni ya nguvu, sikia ameni ya nguvu.
Can I hear a big amen? Can you stand and say amen?
Simama na useme amen.
You may be seated.
Naomba uketi.
Number 5, this kingdom,
5. Ufalme huu
his dominion is from generation to generation.
utawala wake ni kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
You cannot stop the kingdom of God.
Huwezi kuuzuia ufalme wa Mungu.
Nobody can stop the dominion of God.
Hata yeyote aweze kuzuia utawala wa Mungu.
It is from generation to generation.
Ni kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Daniel chapter 4 verses 3.
Danieli mlango wa 3 mstari wa 2.
Daniel chapter 4 verses 3.
Danieli mlango wa 4 mstari wa 3.
The Bible says, how great are his signs and how mighty are his wonders.
Biblia yasema hivi: ni jinsi gani zilivyokuu uweza wake na ishara zake.
His kingdom is an everlasting kingdom,
Ufalme wake ni ufalme wa milele,
and his dominion is from generation to generation.
na utawala wake ni kizazi hadi kizazi.
How great is his sign and wonders.
Maajabu ni ukuu jinsi gani ajabu zake na ishara zake.
God will perform signs and wonders
Mungu atatenda ishara na ajabu toka vizazi hadi vizazi.
from generation to generation. Nobody can stop it.
Hamna awezaye kuzuia.
Politicians will come and go.
Wanasiasa watakuwepo, wataondoka.
People of this earth will come and go.
Watu ulimwengu watakuwepo, wataondoka.
Drunkards will drink and go.
Walevi watakunywa na kulewa na wataondoka.
Those driving big vehicles, small vehicles, boda boda, they will come and go.
Wanaonyesha magari makubwa makubwa na tabodaboda watakuwepo, wataondoka.
I say they will go.
Nasema wataondoka, wataondoka, watatokomea.
They will go. Because we have seen very many of them.
Tumeona wengi wanaenda, wanaondoka, wanakwenda, watakuja na kutoweka.
They are going. I say they are going. They are going. They come and go. People on this earth with different prides,
Watu wa ulimwengu huu na ufahari tofauti tofauti wauhuja na kutoweka.
they come and go. But God says like this.
Lakini Mungu yasema hivi, anacho kizazi, ana ufalme, ana utawala
He has a generation. He has a kingdom. He has a dominion that will never stop.
ambao kamwe hautakoma, utakuwepo milele na milele abada.
It will be there from generation to generation. I said this kingdom is from generation to generation.
Nasema ufalme huu ni kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi, kizazi hadi kizazi, kizazi hadi kizazi.
From generation to generation. Generation to generation. Generation to generation. The kingdom of God.
Ufalme wa Mungu, kizazi hadi kizazi.
Generation to generation. Point number 6.
Hoja ya 6.
That is why the Bible says,
Kwa maana Biblia yasema,
when you pray, don't forget to say,
unapoomba usije ukasahau kusema, Bwana, ufalme wako uje.
Lord, let thy kingdom come. Hallelujah.
Haleluya.
Lord, let thy kingdom come.
Bwana, ufalme wako uje.
Lord, every day, let thy kingdom come.
Bwana, kila siku ufalme uje.
Let your dominion be there.
Utawala uwepo.
Let your reign be there.
Hebu utawala wako uwepo.
Matthew chapter 6 verses 10.
Mathayo sura ni ya 6 mstari ni wa 10.
The Bible says, when you pray, pray, thy kingdom come,
Biblia yasema, unapoomba omba ufalme wako uje,
thy will be done
mapenzi yako yatimie
in earth as it is in heaven.
hapa duniani kama yalivyo juu mbinguni.
Every day we pray for the kingdom of God to come
Kila siku tunaomba ufalme wa Mungu uje
and his will to be done
na mapenzi yake kutimia hapa duniani kama yalivyo juu mbinguni.
on this earth as it is in heaven. That is, every day the kingdom power and influence is unveiling to us.
Kila siku ule udhuru wa ufalme wa Mungu unaonekana.
Because if the will of God is being done
Maana kama mapenzi ya Mungu yatimie
and the kingdom of God has come, the devil cannot change what God has already planned for you.
na ufalme wa Mungu umewadia, basi akibadilisha kile ambacho Mungu amekutendea.
I say the devil cannot challenge the will of God.
Nasema shetani hawezi kutia changamoto makusudi ya Mungu, hawezi pinga makusudi ya Mungu.
He cannot challenge the will of God. He has no power to challenge the will of God.
Hana nguvu za kutia changamoto makusudi ya Mungu.
For you, which is your daily destiny
Mapenzi ya Mungu kwako, ambayo ni hatima yako kila siku na ni maisha yako kila siku,
and your daily life, devil cannot change.
shetani hawezi kubadilisha.
So let's pray for the will of God to be done.
Wacha mapenzi ya Mungu yatimie.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Bible says, number 7, he has called us into his kingdom and glory.
Biblia inasema 7, ametuita katika ufalme wake na utukufu wake.
This kingdom has glory.
Ufalme huu una utukufu.
The word glory
Neno utukufu
means the nature of God, acts of God,
na matendo ya Mungu
manifesting through man
yakidhihirika ama yakionekana ndani ya mwanadamu,
and manifesting on man.
na pia yakidhihirika kwa maisha ya mwanadamu.
Glory means God in action.
Utukufu ina maana Mungu kwenye kazi ama Mungu utukufu.
Glory, God himself has come down.
Mungu mwenyewe ameshuka.
Glory means God is manifesting
Utukufu ina maana Mungu anajidhihirisha
and revealing through you
na anajidhihirisha kupitia kwako kuonyesha uwezo wake na matendo yake,
to show his power and his action so that people can see his presence.
ili watu waone sifa zake,
People can see his work.
watu waone kazi yake.
That is what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema wewe ni chombo cha rehema.
You are a vessel of mercy. Every time God will be merciful on you, and you are a vessel of glory.
Kila mara Mungu atakupa rehema, na wewe ni chombo cha utukufu.
You have been designed for glory.
Wewe una hatima ya utukufu.
Listen to me carefully.
Usikize vyema, umeitwa hapa duniani
You have been brought on this earth to show forth the presence of Him
kuonyesha sifa zake yeye na kuonyesha ama kuakisi utukufu wake.
and to show His glory. Every child of God that has brought in this kingdom
Kila mwana wa Mungu ambaye ameitwa kwenye ufalme huu aonyesha utukufu wa Mungu.
will show the glory of the Lord. I say will show the glory of the Lord.
Sema ataonyesha utukufu wa Mungu.
Get prepared to show forth the glory of the Lord.
Jiandae, onyesha utukufu wa Mungu.
The Bible says like this: those who love me, those who love me, I and my Father come inside them and dwell inside them, make a home in them, to manifest and show his glory.
Biblia inasema hivi, wote wanaonipenda, wanaonipenda mimi na babangu takuja ndani yake, takaa ndani yake, tafanya maskani pake, kudhihirishe na kuonyesha utukufu wake.
May the glory of the Lord be upon you.
Utukufu wa Mungu uwe juu yako, utukufu wa Mungu ndani yako, utukufu wa Mungu uwe juu yako.
May the glory of God be inside you. Let it be upon you. Let it be upon you. First Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza
chapter 2 verses 12.
sura ni ya 2, atutazama.
May you continue being with us every time we are ministering.
Endelea kuwa nasi kila mara.
If you want to ring so that we talk and pray together,
Ikiwa utataka kuwasiliana nasi,
you can always use the number that is there.
basi tumia tu namba yenye iko pale.
Those who have the smartphone,
Wale ambao wana rununu ya kisasa
you can search Dr. Ochillo Youth.
waweza kusagura Daktari Ochillo, alafu utaniona pale kwenye
Then you shall see me on the YouTube. Please, when you are searching, please subscribe also.
wakati pia unapotafuta, unaposagura, basi
God bless you, God bless you, God bless you.